Jambo kubwa kwa sasa ambalo limekuwa likiendelea katika mitandao ni issue ya Diamond Platnumz kuwania ile tuzo ya BET, na kama ambavyo unafahamu usiku wa leo ndipo ambapo ukweli utajulikana kwamba Simba atakuwa ni mshindi, ataweza kuileta tuzo nyumbani Tanzania au itaenda nchi zingine, haswa pale nchini Nigeria ambapo pamekuwa pana washiriki wawili ambao wanaonekana ni tishio kwa Diamond Platnumz, na kuwa nazungumzia Wizkid pamoja na Burna Boy. Lakini mbali na jambo hilo la Simba kuwania tuzo ya BET usiku wa leo, lakini pia pamekuwa pana mambo mengi sana. Tumeona Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye ameuwasha moto. Kwa wale wapenzi wa mpira wanasema ameupiga mwingi sana, yani ana assist yeye alafu goli pia anafunga yeye, moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuwa adimu sana. Sasa mambo mengi sana ambayo yameibuka, Mange ameaibua, tuliona issue yake na Diva the Boss, amemvua nguo kiukweli. Diva amezungumza mambo fulani mazito. Kwa mujibu wake katika kile ambacho amekieleza, anasema kwamba Diva kwenda pale Wasafi haikuwa tu eti kusameheana na Diamond Platnumz na kwenda Wasafi. Kwa mujibu wake, kama ambavyo unafahamu, maneno yamekuwa mengi katika mitandao kwamba mmiliki mwenye hisa nyingi katika Wasafi Media ni mke wa mmiliki wa Clouds anaitwa Mrs. Joseph Kusaga. Sasa ikasemekana kwamba kumbe Diva alienda kumlilia Mr. Joseph Kusaga, ndiye aliyembembeleza Simba ili Diva aweze kuingia pale Wasafi. Mange aliandika waraka fulani mrefu sana, lakini waraka ule pia ulienda kama kwenye kuichafua familia ya watu kutokana na kile ambacho kwa kikiandika, na hata yeye mwenyewe baadaye alikuja kuomba radhi na kusema ameikosea familia Mr. Joe kwa sababu yale aliyoyaandika. Tunafahamu kwamba Diva mwaka jana mwezi Septemba ndipo rasmi aliacha kazi Clouds, lakini watu tulikuwa tunajua tu kwamba aliacha kazi kawaida, lakini Mange kwa mujibu wake anasema kumbe alifukuzwa na mwanamama ambaye anaitwa Sheba Kusaga. Huyu ni dada wa Joseph Kusaga, lakini pia ni mmoja kati ya wasimamizi wa Clouds Media Group. Kwa hiyo kwa mujibu wa kile alichokiandika Mange, anasema kumbe Diva alifukuzwa. Kwa hiyo muda wote huu Diva ambavyo alikuwa nyumbani anaanzisha online yake, anakuja na podcast zake, anasema hawezi kuajiriwa tena, na hata ile kauli ya Simba kwamba alikuwa akiomba kazi Wasafi, Simba akamkatalia, Diva alitoa maneno makali sana katika ile kauli, akasema hawezi kumuomba Simba kazi, ni bora akamuombe mmiliki. Alisema kabisa, sasa we Diamond Platnumz na huo mdomo wako una kazi gani ya kuniajiri? Na ninafahamu media sio yako, media ni ya Mr. Joseph Kusaga, si niende moja kwa moja kwa mke wake nikamuombe kazi, we na kuomba kama nani? Unaona, yalikuwa ni maneno ambayo Diva aliyatoa sana, lakini tunafahamu sasa hivi ni mfanyakazi wa Wasafi, na watu wakawa wanajiuliza ni kitu gani kimepitika hapa katikati mpaka Diva kukubali kuingia pale na Simba kumkubalia kabisa. Diva akasema amepewa gari, sijui mshahara umekuwa mara tatu zaidi ya Clouds, sijui nini, mambo yakawa mengi sana. Lakini kumbe Mange anasema palikuwepo pana siri behind ambayo watu tulikuwa hatuijui. Mange kwa mujibu wake katika kile anachokiandika anasema Diva amekuwa akitoka kimapenzi na mmiliki wa Clouds Mr. Joseph Kusaga, anasema eti ni mpenzi wake, kwamba Diva amekuwa akidate na Mr. Joseph Kusaga, na Mr. Joseph Kusaga kwa sababu ile ni media ya mke wake alienda kumbembelezea kwa Diamond Platnumz ili Diva aweze kuingia. Diva amekuwa akimchukulia Mr. Joe kama baba yake, mlezi wake, mtu ambaye amekuwa akimthamini sana, na mara nyingi anasemaga kwamba akipata matatizo, anaumwa, sijui ana nini, basi mtu wa kwanza kumpigia huwa ni Mr. Joe na anaweza kumpatia msaada mzuri. Kwa hiyo Mange akasema eti kumbe wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa media iko chini ya mke Diva, tena akai na mahusiano ya kimapenzi na mume, mke atajisikiaje? Kumbe kwa mujibu wake anasema kwa sababu amekuwa ni kama walezi wake na watu ambao wamekuwa wakimsaidia, kwa hiyo alimbembelezea na kuingia pale kwa Diamond Platnumz, na kwa sababu mke anamwamini mume wake na wamekuwa wakimsaidia sana Diva, akajua tu ni jambo la heri, ni jambo la kazi. Kumbe palikuwa pana mambo mengine ambayo yalikuwa nyuma ya pazia. Sasa Mange katika kile alichokiandika, watu wakasema huone kama utakuwa unamchonganisha Mr. Joe pamoja na mke wake, kwa sababu stori zako zinaenda viral sana, una followers wengi, kuna watu wengi wanakufuatilia, hata yule mwanamke ataona, unadhani atajisikiaje? Na tayari Diva ameshapatiwa kazi, hapa utamuharibia kibarua chake, alafu mwisho siku mume pia utamuharibia kwa mke wake, mbona unakuwa hujafanya ubinadamu? Kwa mambo yakawa mengi sana. Baadaye Mange alikuja kuomba radhi, akaifuta ile posti na akasema ameikosea sana familia ya Mr. Joseph Kusaga pamoja na mke wake katika kile alichokiandika. Lakini story imekuwa kubwa sana, yani story imekuwa hivyo, yani kila mmoja amekuwa akimzungumza Diva. Na baada ya kuandika vile, walianza kupatikana watu ambao wanasema Diva ni tapeli, Diva sijui nini, mambo mengi sana ambayo aliandika. Na anasema kwamba Diva alilia sana mbele ya Diamond Platnumz ili kuweza kumuomba Kazi, kwa sababu huko nyuma alikuwa amemtukana sana Simba, yaani Diva alikuwa anamtukana sana. Muone domo lake, mimi unanipa kazi wewe unaitoa wapi? Mimi si bora nikamwombe mmiliki kwanza, yani mtu mwenyewe muangalie, hujui kuvaa, sijui hujui nini. Diva alikuwa anamtukana Simba. Mimi hata siku nilivyoona kwamba Diva amesainiwa Wasafi nisema vitu vinatokea, si unajua katika maisha vitu vinatokea, kwa sababu kipindi kile posti zake kumponda ponda watu wakaona kwa sababu anamsupport Alikiba na Harmonize, that's why amekuwa akimponda Simba. Alipokata kuwa support akaanza kumsupport Diamond, watu wakasema amepatwa na nini, kwa sababu tayari walikuwa wana kesi. Diamond Platnumz alimfungulia Diva kesi ya kumdhalilisha katika mitandao, na ile kesi ilifutwa mahakamani. Kwa mujibu wa Diva, anasema kwamba Simba alienda kuifuta, kwa hata mwanasheria wake alimwambia Diamond Platnumz amefuta ile kesi, na kama ambavyo mmekubaliana kufanya kazi katika kuajiriana, basi hata na kesi ameamua kuifuta. Kwa kuna mengi sana ambayo alikuwa akiendelea kutokea. Palikuwa pana mambo mengi chungu mzima ambayo Mange aliweza kuyaandika kuhusiana na Diva. Mengine ni ya aibu, ni ngumu hata mtu kuweza kuyasoma. Anasema kwamba Diva ni mchafu wa tabia, sijui ameenda dukani kukopa P2, sijui nini. Yaani vitu vingine ni vitu ambavyo ni kama vya udhalilishaji, unajua. Aliandika mambo mengi sana, ndipo ambapo baadhi ya mashabiki wakaanza kujitokeza, wakawa wanaeleza jinsi ambavyo Diva labda amewatapeli, sijui nini inasemekana, lakini unajua huwezi kuwaamini 100% kwa sababu tayari yule Diva ameshaonekana kwamba ni adui wa Mange Kimambi. So yoyote yule ambaye labda hatakuwa ana uadui na Diva pia kwa namna moja ama nyingine, ana uwezo wa kuandika chochote tu ili kuonekana kwamba ni kweli, ingawa sijajua katika hili, au inaweza kuwa kweli labda aliwafanyia vitendo vya udhulumati, hajawafanyia fair. Lakini kuna mengi sana ambayo Mange aliandika, mengine ni mambo ya aibu, mambo ya ndani, mambo ya kuhusu mahusiano yake, kwamba ni mchafu wa tabia, sijui ni mchafu wa nini. Da, yani ni vitu fulani ambavyo ni vizito sana kiukweli ambavyo vilikuwa vikiendelea siku ya jana katika mtandao wa Instagram. Diva kukaa nyuma pia alikuja kumjibu Mange. Diva kaa anaandika naye anaporomosha matusi akimzungumzia mzazi wa Mange ambayo tayari Mwenyezi Mungu ameshamchukua, kwamba alifanyiwa vitendo vibaya, sijui nini. Kwa hapa alikuwa pana mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Nadhani utakuwa umeona, na kama hujaona ndivyo hivi ambavyo nimekuelezea. Tupe mawazo yako katika hili ambalo linaendelea katika mitandao. Mange amekuwa ni Mange. Hizi wiki mbili Mange amekuwa moto. Yaani Mange hapoi wala haboi, yani kiukweli da. Mambo ni mazito. So drop comment yako tuambie katika hili unazungumziaje jambo la Diva kuweza kushushiwa kichambo kizito na Mange Kimambi, lakini pia kitendo cha Mange kuweza kumsema Diva mpaka kuingilia katika familia za watu ingawa aliomba radhi, lakini unaweza kuwa na lolote lile la kuzungumza katika hili, na watu wakasema kwamba basi Diva ajifunze ule mdomo wa kusema kwamba Simba Diamond Platnumz hawezi kuniajiri sijui nini, na mdomo lako nikamwombe mmiliki. Tayari yeye alikuwa msema mmiliki. Leo wakihoji kwamba Diamond Platnumz si mmiliki wa Wasafi Media, Diva anasema mnamuonea bosi wangu, wakati mwanzoni aliyezungumza maneno hayo. Na kuna cheti ambacho kilitoka kikiwa kina usajili wa Brela, ilikuwa inaonyesha kwamba wamiliki wa Wasafi Media ni Diamond Platnumz pamoja na mama yake Mama Dangote. Lakini sasa maneno yamekuwa mengi sana kwamba inamilikiwa na mke wa Joseph Kusaga. Haijulikani nani ni nani na nini ni nini, lakini ndio hivyo, mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mazito. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.